Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, mtazamaji mpendwa wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, tukiwa ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center, niko na rafiki yangu hapa ndugu Abubakar Bwengo. Shekhe, unaitwa Abubakar au Bakari?
Mimi bwana mtihani ni Bakari, lakini jina lenyewe haswa ni Bakari.
Bakari. Bakari nani?
Bakari Bwengo.
Bakari Bwengo.
Ndio.
Naam, shekhe wangu, wewe unatokea maeneo ya wapi katika pale kaunti?
Mimi natokea sehemu inaitwa Mpongani, Ward Chiribe location.
Ndio. Naam. Vizuri sana. Mimi nafurahi na ndugu yangu huyu na kila mtazamaji wa channel yetu hii ya Kauthar, inshallah, hebu tumwambie kitu labda unawaambia nini watazamaji wetu katika chaneli yetu hii ya mawaidha na durusi mbalimbali za tiba na darsa katika mirathu nabii, labda unawahimiza nini watazamaji wetu wanaofuatilia chaneli hii?
Na muhimu sana ni kwamba wanapokuwa wamepata visomo wasisahau kwanza kupata ile mielekeo ya nyiradi, swala, swaumu, yani wadumishe askari kwa wingi, ndio itakuwa ni tiba mwafaka ambayo kwamba itawasaidia wao kutatua katika msukosuko ambao wako nayo.
Mashallah, mashallah. Na labda kiupande wako, ikiwa hapa ni katika ofisi ya Kauthar Ruqya Center, labda kiupande wako kwa wale wateja wako ambao hata wewe unawafanyia visomo mbalimbali na tiba mbalimbali, labda unawashauri nini?
Mimi mara nyingi huwa nawashauri hawa watu kwanza, kabla sijawafanyia tiba, watake toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakishamalizana na masala hayo wawe ni wengi wa kuleta adhkari kwa wingi. Hii ndio ambapo kwamba itakuwa ni suluhu kwa yale matatizo yao ambayo kwamba wako nayo. Na pia kitu kingine ambacho kwamba ningewahimiza, nawahimiza mara nyingi wale wateja wangu ni kwamba wawe ni wenye kukithirisha kutoa swadaka, kwa sababu swadaka hufunga milango 70 ya shari na ufungua milango 70 ya kheri.
Mashallah, kheri sana, kheri sana. Naam, leo labda naweza kuwa na maswali kidogo, nitakubisha kichwa ndugu yangu, utasamehe.
Afwan.
Katika barabara hii ya kuwatibu watu kupitia Qur'ani na Sunna ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, labda ni mitihani gani ambayo kwamba umekutana nayo, miwili mitatu labda?
Miongoni mwa mitihani ambayo kwamba mimi naiona na matatizo ambayo kwamba yanakumba watu sana katika mujtamaa wetu ni kwamba wanawake wengi hulalamika kwamba hawapati wachumba.
Mashallah. Ehe.
Lakini tunapoangalia haya masala kwa kina, si kwamba wachumba hawapo, lakini kuna baadhi ya vikwazo ambavyo kwamba vinawazuilia wanawake kama hawa kupata wachumba. Miongoni mwazo ni kwamba pengine mwanamke anataka mchumba na sampuli fulani, lakini kule kusema anataka mchumba sampuli fulani ndio huwa hasemi. Na miongoni mwa mambo mengine ni kwamba ni wazazi ndio ambao wanachangia pakubwa, kwa sababu mwanamke anaweza kapata mwanamume ambaye kwamba anaweza akamuoa, lakini akija akimuelezea mama yake, mama yake anamwambia huyu mwanamke hawezi kukufaa katika maisha yako.
Na nafikiri katika jambo hili ambalo kwamba umeligusia ni vile kwamba watu wamejiweka mbali na wasia wa Mtume. Mtume anasema kwanza tuseme kwa upande wa wanaume, wanaume wanatakiwa kuifuatia hadithi tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Shaona, jambo la kwanza Mtume alituambia jambo gani? Limaliha, kwa sababu ya uchumi wake, anamiliki nini kwenye dunia hii.
Limaliha.
Walijamaliha, na kwa sababu ya uzuri wake, yani urembo wa umbo. Hii ndio jamali iliyokusudiwa hapa. Shaona, wale hasabiha, na kwa sababu ya nasaba yake. Nasaba yake itazamwe, usije ukachukua mwanamke ambaye kwao babu ni mchawi, baba ni mganga wa kienyeji, shaona, mtabibu kwa maana, au ni watu wa mijarabati, au labda wana biashara za pombe. Shaona, walidiniha, na jambo la nne ni dini yake. Dini yake, tunaposema dini hapa, dini ni kitu gani?
Dini kinachokuzungumziwa hapana, ni tabia za mwanamke ambazo kwamba tabia zile zitakuwa zinamweka mwanamke yule katika njia ya salama.
Inayokusudiwa hapa, je, ni kusoma sana? Aha. Naam,
Na tunapozungumzia tabia tunamaanisha ni mwenendo wa maisha ambao kwamba mwanamke amejifunga nao, na mwenendo ule ukiwa unamwelekeza mwanamke yule katika kumfuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndio. Ndugu yangu, katika utafiti ambao kwamba mimi nimewahi kuwa nao na ukanishangaza, ushanipata hapa kwenye dini unapata mwanamke ambaye kwamba alisoma soma labda dini ya Mwenyezi Mungu, hataki mwanamume mustakimu, anataka wale watu wa mugoka, watu wa anasa za dunia. Ushaona, ikafikia pahali ikawa ni mtihani mkubwa. Ama kwa upande wa mwanamke katika kuchagua, Mtume anawaambia kwamba wanawake wanapochagua wanaume, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, dini yake huyu mwanamume na tabia yake.
Dinahu wa khulqahu, tabia yake
Sio dini bila tabia, wala sio tabia bila dini. Mambo mawili yawe pamoja. Mwanamume anatakiwa awe na dini na awe na tabia, asiwe na kimoja wapo.
na tabia
Kwa dada zetu wanatakiwa waangalie wanaume wenye tabia njema na dini, na sisi tuangalie mwanamke mwenye uchumi, mwenye family mzuri, mwenye uzuri wa umbo na mwenye dini. Ushaona? Kisha mwisho tumesema fadhfar bidhati din au bidhati din tarbat yadaka, jishindie yule mwanamke mwenye dini.
dini,
Ushaona ndugu yangu? Kwa hiyo asante sana kwa mazungumzo haya mafupi yenye faida. Cha msingi ni kuwahamasisha Waislamu ya kwamba sisi hapa duniani hatukuletwa abathan, yani bure bure tu, bali tuliletwa kwa malengo. Kwa hivyo fahaqa alaina al-i'tinau, ni haki juu yetu sisi Waislamu au wanadamu wote kukumbatia yale malengo ambayo kwamba tuliumbiwa kwayo, nayo ni ibada. Kwa mwanamke akiolewa ni ibada, mwanamume akioa ni ibada, yote ni katika nini? Dini. Ndio Mtume akasema wa fi budhi ahadikum sadaqa, na pale mnapoendeana mwanamume na mwanamke waliooana ni sadaka, ni thawabu, na kila inavyoboreshwa ile jambo thawabu zinakuwa nyingi.
sadaka,
Kama vile hata chakula kinapoboreshwa kwa mapishi mazuri na vitu tofauti tofauti, kile chakula kinakuwa ladha zaidi.
inakuwa na ladha sana.
Sio sawa sana mchemsho. Mchemsho ni chakula cha wagonjwa. Kwa hiyo hata mwanamke asikubali kuwa mchemsho. Mwanamke mchemsho ni yule mwanamke ambaye kwamba chumba chake hakina udi, chumba chake hakina perfume, chumba chake hakina wanja, hakina kioo, yaani yupo yupo tu. Sasa huyu mwanamke mchemsho, mwanamke mchemsho anasinya. Ushaona? Itakuwaje mtoto wa kike umeolewa, mume wako yuko nyumbani, wewe umejipaka mafuta ya masoda wakati wa kulala, amejipaka mafuta nini? Amejipaka mafuta ya masoda. Umeelewa? Kwa hiyo huyu mwanamke mchemsho huyu
Chamsho huyo ama jidunga nazi.
ama anajipaka mafuta ya nazi wakati wa kulala. Sasa hii hapana, hii hapana. Hii perfume udi hazifai unapotoka. Unapotoka nyumbani kwako kwenda dukani, kwenda mahali kule nje nje havifai hivi. Lakini ikiwa ni nyumbani kwako mume wako yuko, jipake wanja vizuri, kwanza oga vizuri. Tena kisawasawa. Uoshe mashini kisawasawa. Lazima tuambie ukweli, unajua. Yaani mashine ioshwe kisawasawa.
Sawa sawa kabisa,
Yaani aoshe kisawasawa.
ang'are.
Kwa hiyo mwanamke mchemsho ataacha mume wake atoke ndani ya nyumba,
Atoke nje akatafute vya kukaangwa.
tukatafute vikaangwa. Shaona bana.
Kabisa,
Udi si lazima wagali, ule ule wa masaa mawili umeisha. Unajifukiza wakati mume wako ashafika karibu.
yupo
Unajua huyu ndani ya dakika 5 ashafika nyumbani, unawasha udi.
takuwa shafika.
Fukiza udi wako ndani ya nyumba. Fusha udi wako ndani ya nyumba. Fusha makateni, fusha bed sheet.
Unajua ndani ya kuishi dakika 10 mume wangu ashafika. Ile harufu akiingia anaipata. Wewe mwenyewe naye mwanamke, simama, chukua kitezo chako weka hapo chini hapo. Achilia dera lako, fungua miguu, ule udi kuingie vizuri. Sio mtu anasongea bana tukamwagi mke wake ananuka mchuzi wa vitunguu saumu. Mwanamke ananuka mchuzi wa vitunguu saumu. Hiyo ni hatari bwana. Kwa hiyo mimi sitaki mwanamke mchemsho. Ni shekhe wasemaje, unataka mwanamke mchemsho?
Mimi ndugu yangu, mimi mara 100. Wacha wewe kama utaki mara moja, mimi ni mara 100 mchemsho siutaki.
Mwanamke mchemsho?
Ah, hapana.
Hapana. Kwa inshallah tunawaambia dada zetu kwamba wawe wanaangalia usafi wa hali ya juu na watumie vitu vya harufu nzuri wanapokuwa ndani ya nyumba zao.
Hapana kabisa. Nyumba, mavazi.
Ushaona, sio mafuta ya nazi, mafuta ya basoda ndio umejipaka, unajua mume wako yuko, wewe umejipaka chepe ya basoda. Ukisogeza kichwa kwenye ukisogeza hapo kwenye kichwa hivi wachemua mpaka
Mpaka kesho asubuhi. Shughuli inashindikana.
Allah musta'an.
Allah.
Allah tustira tuhifadhi. Sisi tunaongea ule ukweli.
Amen, amen.
Sasa kama mtakasirika mtajipanga.
Inshallah.
Hapa ni Kauthar Ruqya Center, sehemu ya tiba ya Qur'ani na Sunna. Kwa yeyote ambaye kwamba na matatizo ya mashaitani, matatizo ya masi, matatizo ya sihr, matatizo ya aina hasad, basi kuwasiliana na sisi kupitia nambari zetu za simu ambazo kwamba utazipata katika channel yako hii au kwenye runinga yako ya TV. Kwa wale wapenzi wa TV, wasiliana nasi na mkiwa wa kutosha, inshallah ndugu yangu Abubakar Bwengo ataitwa hapa aje ashughulike na sisi na apambane, kwa sababu tiba ya Qur'ani imekwenda kusaulika. Zama za hapo nyuma ilikuwa ni tiba ifahamiki. Watu wanaagizwa mayai, nazi kavu, lete mbegu saba, lete mishumaa, kanunue sindano, lete vitambara vyekundu na vyeupe na vyeusi kama gari ya maiti. Lakini kumbe hakuna. Mtu anaketishwa hapo, anakaa kwa mswala pale. Anakaa kwa mswala baada ya kuchukua udhu wake. Akishakaa kwa mswala anafanywa kisomo, anafanywa dua. Akishamaliza kufanywa dua anapata dawa zake. Kama matatizo ya pressure, ulcers, sijui gas, acidity hizo, matatizo ya majini na uchawi, tuko na dawa kiboko, mti mkuu iko pale. Kwa wale wanaume pia ambao kwamba wamepoteza break, wale gear zifanye kazi vizuri, guruneti lao lile pale, Rijal X Power, ule mchanganyiko wa asali ulipata kitu kimoja tu, siku hiyo utaitwa baba sasa, si mchezo. Wewe unakaa kula mgoka, vuta sigara, umechukua mtoto wa mtu unamtesa tu bure hapo, njoo chukue ngawira ile. Chukua ngawira ile. Sasa hivi atakupatia ruhusa mwenyewe, nenda kuongeza. Sitaki kuuliwa mimi. Nenda kuongeza, mimi sitaki kuuawa mimi.
Itakuwa kazi si ya kawaida hiyo.
Si ya kawaida, si ya kawaida. Na Mtume ametuhimiza akatuambia, idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduquha, shona au fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Hizi ni hadithi zipo. Atakapomaliza mmoja wenu haja yake, asitoke asipomoke pale juu mpaka na yeye mwanamke amalize haja yake, kama vile wewe mwanamume ulivyo succeed, ulivyokamilisha haja yako.
Kamilisha mambo yako.
Kisha Mtume akasema falyasdukuha, yani fanya kweli.
Aifanye kweli.
Kuna kufanya uongo uongo, rongo rongo, na kuna kufanya kweli.
Kufanya ukweli.
Sasa tufanyeni ukweli ndugu zangu, ili bibi zetu watulie ndani ya manyumba wasisumbue. Naam, labda kauli yako ya mwisho kaka, unasema nini ili tumalizane na ndugu zetu hapa?
Mwisho akiwa ni wasia tu kwa dada zetu wa Kiislamu, tunawaomba wawe wawazi katika masala ya ndoa, waondoe wasiwasi wa maisha, kwa sababu mwenye kumiliki maisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, hapo umesema kwamba nafsi zao ziache kalaka, babaiko babaiko,
Kabisa. Mambo ya kuuliza ana gari, ana baiskeli, ana nyumba, haya mambo haya mwenyewe yuko Muumba.
ana kazi gani? Fasawfa yughnihim Allahu min fadli, Allah mwenyewe atatajirisha.
Min fadlihi kabisa tena.
Sheikh wangu, acha nikwambie kweli, mimi kabla niende kwa mke wangu wa kwanza mwaka 2009, mke wangu wa kwanza mimi ninamuoa mwaka 2009 nikiwa na umri wa miaka 21, yeye akiwa na umri wa miaka 25, mke wangu wa kwanza. Wakati namuoa Mimi nilikuwa nikilala msikitini pale Muzdalifa, nilikuwa tukilala msikitini. Wakati huu ulikuwa bado mimi mwanafunzi pia nasoma madrasa, sijamaliza. Ushanipata?
Pata vizuri sana kiasi.
Siku naoa, ile siku tunaozeshwa ni Jumapili tarehe 9 mwaka 2009. Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 9
Tarehe 9. Pesa mfukoni nilikuwa nayo ni shilingi 300. Shilingi ngapi?
shilingi 300
Shilingi 300. 300 ndio pocket money.
Kenya shilling.
Ndio ration.
Eh?
Lakini hebu sasa hivi ukitazama hivi,
Umeshatoka kitabu sana huko. Sasa hivi ni kwamba tunaweza kusema labda ni watu ambao kwamba wamekadiriwa yale maisha ya kati na kati.
fasawfa yughnihim Allahu min fadli, mfanya kazi yake.
Yughnihim Allahu min fadlihi, fanya kazi yake. Fanya kazi yake.
Sheikh ilikuwa nikilala msikitini, hakuna mattress kwenye mabusati ya msikiti wakati naozeshwa. Budget niliyokuwa nayo ni shilingi 300.
300. Haujui ndipo ukasichukue taa, ukachukue mtambi, ukachukue dera, ukachukue kofia, ndipo haujulikani.
Sijui ninunue unga, nikanunue tambi. Hiyo ndio pesa nimebaki nayo kwa mfuko. Na nikaha ni salatu dhuhur, baada salatu dhuhur.
La.
Pesa kwa mfuko ni shilingi 300 na kazini niko tarehe 9. Mpaka huo mwezi upige mpaka ufike mwisho wa mwezi tarehe 5 huko.
Kuna siku 20 na
Kuna siku 21 au 23 kitambo pesa ziingie kwa akaunti. Wakati huo nikifanya kibarua cha kufundisha katika shule moja integrated pale mjini, nakwambia tarehe 9 hiyo shekhe. Senti ambayo niko nayo ni shilingi ngapi?
shilingi 300, lakini ulihimili yote haya.
300. Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo nimetoka kazi bana. Nimerudi msikitini pale. Nafanya shughuli zangu pale bana na mawazo mawazo, lakini kipango. Ndugu yangu mmoja bana, nimesimama kwenye posti ya msikiti, nguzo ya msikiti pale ndani. Kuna bwana mmoja akaniita, ustadhi njoo, kasalimia vizuri, salamu alaykum, salamu, vipi hali yako bana? Alhamdulillah. Nasikia umeshapata jiko bana. Kaambia jiko ndio, lakini aliwaki. Naambia jiko kaka nalo, lakini alifanya nini?
Aliwaki wataka njiti za kibiriti ama wataka nini?
Aliwaki.
Ndipo
Yule bana aliniangalia, alitia mkono mfukoni tu pap, kaniwekea kwa mkono, kafinika. Nilisema jazakallahu khairan, nikaenda zangu kufungulia mbele mbele, nikifanya hivi ni shilingi 5,000 ya Kenya.
mashaallah, mashaallah,
2009 ilikuwa pesa nzuri. Sio hii pesa ambayo tuko nayo sasa hii inakimbia kama maisha yenyewe.
pesa kubwa.
5,000 wakati ule 2009 hiyo ni sawa sawa na 15,000 sasa hivi.
Ilikuwa ni 5,500 hiyo.
5,000 2000 wakati wa 2009 ni sawa na shilingi 15,000 sasa hivi. Thamani yake
Hiyo ilikuwa ni pesa ya maana.
ilikuwa ni pesa ya maana. Sheikh, nilifanya ration ya mwezi mzima zilikuwa zimebakia.
Mashaallah.
Fasawfa yughnihim Allahu min fadlihi.
Min fadlihi. Hiyo ikawa na ishaingia automatically, ikaingia pale pale.
Ikafanya yaendelea kufanya kazi. Shona kaka. Kwa hiyo watoto wa kike wanapotaka kuolewa sasa kuuliza maswali mengi. Sijui ana kazi gani? Anapata pesa ngapi kwa mwezi? Oh, kwani utakuwa mpe mkopo? Kwa sababu watu wa mkopo ndio watakuuliza una kazi gani, unapata nini kwa mwezi ndio uqualify kupata loan.
Kabisa
Sasa wewe unauliza mimi na kazi gani, napata pesa gani kwa mwezi, unataka loan? Haya ni maisha.
matatizo ya
Mimi nikioa nimejihifadhi na zinaa, na wewe nikikuoa umehifadhika na uzinifu. Ushaona? Na ikiwa hataozeshwa huyu Mtume anasema anasema nini?
Sallallahu alaihi wasallam anasema, asemaje Mtume? Kuna hadithi kidogo
Hiyo hadithi ndio kwambia ifutike, ingekuja hiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi nzuri sana lakini imetoka kidogo.
Around kwenye ya hadithi anasema nini jamani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitu kama idha atakum man tardawna din fazawwiju fa in lam
Fazawijuhu fa lam taf'alu fasatakunu fitnatun wa fasadun kabirun.
fitnatun wa fasadun au wa fasadun arid, kama hicho.
Yeah. Au kama akala.
Sasa kama tumeipata basi fa min Allah, na kama tumekosea ni sisi tumekosea na shetani ametusababisha.
Allah kabisa.
Kwa hiyo ikiwa hataozeshwa huyu, Itakuwa fitna na ufisadi mpana, kwa sababu kama hataolewa ima atazini, kama hatozini atajishughulikia mwenyewe masturbation, vitu kama hivyo, kuangalia picha chafu, vitu kama hivyo.
Fitna, fisadi mkubwa.
Badala muozesha akapumzike kwake huyo, wakipata atakula, akikosa atavumilia. Aisha anaulizwa, ikiwa hii nyumba yenu ilikuwa haiwaki moshi, haitoi moshi miezi miwili, alhilalu thumma alhilalu thumma alhilalu, faman ladhi kana yuishukum, basi kwa mkiishi na vitu gani?
Alhilalu
Akasema al aswadani, vyeusi viwili, atamar wal ma.
walmaa,
Huyu ni mke wa Mtume. Kisha mtume huyu huyu, hadithi inasema mashabi'a ala Muhammadin min khubz sha'iri mundu qadima almadina hatta qubida, hajawahi kushiba mtume mkate wa ngano slice mofa kutoka siku aliondoka Maka kwenda Madina mpaka akafa hivyo hivyo.
mpaka kufariki kwake
Sasa sisi tunakosa asubuhi, mchana tumepata, jioni tumepata, tumepata asubuhi, mchana tumekosa, jioni tumepata. Yaani kwa siku tukila tunapata ima mara tatu yote au mara mbili,
mara mbili, na bado hatutaki kuingia katika system.
na bado hatutaki hivyo hivyo. Kwa hiyo insha Allah, huu ni wasia na ni ukumbusho. Cha msingi tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tushike ibada, kwa sababu mahama talat dunia, namna itakavyokuwa ndefu dunia kwetu, ewa hakuna budi, ipo siku tutaingia makaburini, hakuna budi, lazima tutaingia makaburini.
Fala budda min dukhuli qabr.
Naam, insha Allah taala, tunachokisema cha mwisho, wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.